Baada ya kuugua nikashindwa kutembea, miguu ikafa paralyze yote. Ndipo nikakaa nikafikiria, je, nitafanya nini ili na mimi niwe natoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Ndipo nikafikiria, je, nilikuwa na kibaskeli changu kidogo, je, nikikata nikiunganisha ikawa kama bajaji sitaweza? Ndipo nikaamua kufanya hivyo, nikatafuta vyuma nikakata, nikawa naunganisha mimi mwenyewe ninavyofikiri.
Naam. Ama kweli haujafa haujaumbika, na ulemavu sio umaskini. Nyanda Scania, baba wa familia na mkazi wa kijiji cha Gininiga, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu, ni mtu mwenye ulemavu aliyeugua kisha kupooza viungo vyake vya miguu licha ya kuzaliwa akiwa mzima wa buheri njema. Baada ya kupata tatizo la ulemavu, Scania hakukata tamaa ya maisha, akalazimika kubuni teknolojia ya kutengeneza chombo hiki cha moto kinachotumia injini ya nishati ya mafuta, ikiwa ni lengo la kupata usafiri utakaomwezesha kutafuta riziki na kujiondoa kwenye genge la utegemezi.
Nilifikiria tu kuwa naokota vyuma, nilianzia tenki, nikatafuta injini kuomba kwa watu wa Samaria wema wakanipatia, nikawa naunganisha, nikawa na testi kama inakubali. Nikafikiria, je, nitafanya nini kupata ili niwe naweka gia? Nikafikiria mguu hauwezi kuweka gia, nikafikiria nitengeneze gia ya mkono. Gia yenyewe ndio hii, nikatengeneza nikawa naweka. Nikafikiria, je, nitaiwashaje? Nikafikiria nitengeneze kiki ya kutumia mkono. Yenyewe iko huku kwa upande huu, na ile nikavuta ikawaka, nikabuni hapo. Je, nikafikiriaje itakuwaje, nitafanya nini iwe imara? Je, nikasema ninunue limu, nikatafuta visenti, nikapata limu mbili. Sasa hivi nimeifunga, haina shida, inatembea bila usumbufu.
Amesema teknolojia hiyo imemsaidia kupata usafiri wa kwenda kutafuta mkate wa kila siku pamoja na kusafirisha familia yake kutoka sehemu moja kwenda kwingineko.
Namuomba Mheshimiwa Samia Suluhu aniwezeshe kama ikiwezekana, hata nipate hata kimtaji ili niweze kutengeneza na zingine zaidi, au na ya kwangu niiboreshe iwe nzuri zaidi kama ikiwezekana.
STV Online Media imezungumza na mmoja wa mkazi wa kijiji cha Gininiga ambaye amesema kijana huyu anapaswa kusaidiwa na mamlaka za nchi ili aweze kuajiri vijana katika karakana yake ya ubunifu wa kisayansi.
Ni bajaji inatembea vizuri, inaweza kubeba watu watatu, familia yake, hata kama akiwa na kanisani anabeba. Lakini huyu kijana kwa kweli ni mbunifu, na cha kuomba serikali yetu na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amshike mkono huyu kijana.
Swali ni je, ukiwa mzima na mwenye afya njema umejifunza nini hapa? Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, Sitatuma.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.